Kitenge sahihi, umeniletea waksi feki. Lakini kitu kingine kinachorudisha nyuma mafanikio na maendeleo ya mwanadamu ni misimamo na sheria binafsi. Kuna watu wana misimamo migumu, misimamo migumu, hawabadiliki. Akiamua ameamua. Sinjayo tugende, sinjayo twende tukavune mihogo inaozea shambani, siendi ng'o, siendi. Kuna watu hupenda kuongozwa na sheria, wala sheria hizo sio za kimafanikio, bali zinazoongozwa na muhemko tu. Tabia mbaya za kurithi ni za kinyanyasaji, katili na sheria baguzi. Wanajiwekea sheria ambazo hata wao wenyewe hawawezi kuzifuata wakiwekewa. Usimsalimie adui yangu. Kama ukimsalimia adui yangu, wewe sio rafiki yangu. Hapa anakurithisha ubaya wa migogoro ya watu wake. Usikubali kurithi migogoro ya rafiki zako. Mimi na wewe ni rafiki yangu, ila wewe na huyu ni adui. Usitaka kunifanya nisongee na huyu au na huyu. Unanielewa eh? Ukienda kwa fulani, wewe sio rafiki yangu, naenda sasa, acha. Kuna wengine jamii kubwa kote, jamii kubwa, akishagundua kama unaenda kwa fulani, sasa jamaa sio rafiki yangu, anajihisi, anajishuku kwamba huenda anaongewa, anajishuku kwamba anaongewa, bahaye bangamba wananisema, wanakusema wewe una kitu gani cha pekee hapa duniani? Una nini la pekee la msingi? Uwe mada za watu kujadiliwa, una kitu gani cha pekee? Wewe sio rafiki yangu, unaongea na yule wewe. Wapo wengi hapo wanarithishana maadui. Sio lazima adui yangu, sio lazima awe adui yako. Hivyo hivyo rafiki yako sio lazima awe rafiki yangu, hata kama tuko marafiki mingi, sio lazima. Sasa urafiki unatokana na kuwezeshana, kukubaliana. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa damu ya kunguni kisaikolojia, damu ya kunguni. Kuna watu hamjawahi kutukanana wala kugombana, ila hampatani. Damu ya kunguni. Unaweza huyu bwana ni damu ya kunguni, yaani hamuelewani hata, yaani ukikaa naye tu ni shida, mkiongea sentensi mbili tayari mshaanza kubishana. Sasa huyu ana damu ya kunguni. Kwa hiyo na wewe katika maisha lazima ufahamu wanadamu wenzako mwenye damu ya kunguni. Sasa huyu mama tukipangwa kupika jiko moja, au huyu mama tukipangwa tukachote maji, tutagombana njiani. Sasa unachopaswa kufanya ni kukwepa kaukunguni kidogo, unarudi nyuma kidogo. Na wala wewe una dhambi wala yeye hana dhambi, imetokea tu kwamba hampatani, ipo tu, inatoka yenyewe moja kwa moja, moja kwa moja, damu ya kunguni. Au nyinyi hamjawahi kuwaona watu wa namna hiyo? Yaani basi tu hampatani, basi tu, yaani hamjagombana, hamjadhulumiana kitu, hamjaibiana, basi tu, yaani haujisikii. Akija tu hata kwenye kundi lako unasema bwana, baadaye haya. Ipo damu ya kunguni, damu ya kunguni. Sasa usipofahamu hivi, unaweza ukapata migogoro sana. Unaona rafiki yako anaongea na mtu ambaye mmegombana naye juzi, sasa kumbe na yeye tayari na yeye namuongeza kwenye maadui wangu, na yeye kumbe wewe ni rafiki wa huyu, mwache aongee naye tena. Unaweza kukuta wanaongea kukusaidia wewe zaidi. Umeiona hiyo damu ya kunguni? Kwa hiyo pia usiende sehemu fulani bila sababu.
Hizi ni siri za mafanikio katika maisha. Usiende sehemu bila, yaani usiende Njereba tu ati kwa sababu ni sokoni. Kama walioenda leo asubuhi hawakwenda kununua kitu huko barabara ya 9 sijui na barabara ya 6, lakini wapo tu mpaka tukawagongea kengele, wengine wamelala hapa. Kwa hiyo wamepiga misele tu bila sababu, wanashangaa miti kana kwamba kwao haipo. Saa 3 ya mzungu nilikuwa hapa tayari nimeshafika, nasubiria watu, sijaona, nikaona wacha twende. Pia ukiacha imani yangu mimi nitakulaani. Utafikiri wao walizaliwa wakiamini hivyo, bali waliaminishwa tu na wengine. Ukiacha msimamo wangu huu nakulaani, usipokubali ninayokuambia. Sasa inategemeana unamwambia yanajenga au yanabomoa. Usile hiki, usifanye hiki. Kumbuka unayemwambia ni mtu mwenye familia yake ambaye ana uhuru kikatiba na kimila. Kwa hiyo ni vema kumshauri mtu, lakini sio vema kumwamrisha kuamini unachoamini. Mfundishe, mpe nafasi. Kitu kingine kinachoharibu kingine ni kudekeza mapenzi. Kuendekeza mapenzi. Watu wenye vipaji vingi na wenye vipaji vingi nao ni binadamu, wanapenda na kupendwa kama watu wengine. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanaamini kwamba kupendwa ni kama bahati njema. Wanasahau kwamba hakuna mtu anayempenda mtu bila sababu kabisa. Kwa sababu hiyo, mtu anaweza kuwa na kipaji kizuri, lakini vitendo vyake vya kupenda kila anayekutana naye awe mpenzi wake vinasababisha kukosa marafiki. Wanafunzi wenye uwezo mkubwa walishindwa masomo kwa sababu walipendwa sana pia wengine. Wapo walioshindwa kuwa watumishi bora kwa sababu ya kuendekeza mapenzi. Na zama hizi za usakatonge, hapendwi mtu ila pochi, roho mtaka vitu, roho mtaka vyote, roho mtaka fujo. Hapendwi mtu ila kwambia I love you but I need your money. Nakupenda wewe lakini napenda zaidi hela yako kuliko wewe. Sikupendi wewe, napenda pesa yako. Hapendwi mtu ila pesa. Zimechukua thamani ya utu. Na wakati fulani ndoa nyingine zimeonekana zina shida, hela zikikosekana basi ni fujo. Hela zikikosekana mama anashinda amenuna, zikiwepo tabasamu kama lote, mpaka meno ya 30 nje yanaonekana.